Baada ya juhudi za Feisal Salum Feitoto kugonga mwamba mara mbili kunako TFF kwa kushindwa kukubaliwa ombi lake la kuvunja mkataba na Young Africans, mchezaji huyo leo hii ametangaza kuomba msaada wa pesa kwa Watanzania ili aweze kwenda kwenye mahakama ya usuluhisho wa michezo CAS. Na huu ndio ujumbe ambao aliuandika kunako mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenda kwa Watanzania. Na ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi ni kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati kabisa nimetumikia klabu yangu ya Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia mengi, nimeshindwa na sitamani tena. Mama yangu mzazi katukanwa mno. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, lakini hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS ili kuweza kupata haki yangu. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu huko CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga na pamoja na kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa ikiwemo Tanzania bara pamoja na Zanzibar katika namna tofauti tofauti kwa manufaa yangu na taifa kiujumla. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure kabisa. Unaweza kulipia kwa lipa namba 5406394, jina litatoka Feisal Salum hapo pichani. Lakini kwa namba hii ya simu kwa Tigo Pesa unaweza pia ukatuma kwa kupitia namba 0679128899, nalo jina litatoka Feisal Salum Abdallah. Naomba unichangie. Hiyo ni posti ya Feisal Salum Feitoto kwenda kwa Watanzania kuweza kumsaidia ili aweze kulipia jalada la kuweza kufungua kesi huko CAS. Hii ni Startup TV, mwana michezo popote pale ulipo, sahau kusubscribe ili kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa.